Nimekuja kumshukuru Mungu na kumshuhudia Mungu.
Ndio.
Nilianza kuumwa vidonda, nilikuwa natokewa na vidonda mdomoni since nikiwa class 2.
Mdomoni. Ndio.
Nimeenda na hiyo situation primary, O level, A level mpaka nimefika chuo kikuu mwaka wa 3.
Aha.
Nikaja nikapata mtu ambaye aliniambia kuhusu hii madhabahu.
Ndio.
Nilitoroka.
Ulitoroka
Nilitoroka chuoni nikaja.
ukaja. Ndio.
Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa pili.
Aha.
Nikafika hapa, apostle akaniwekea mkono.
Ah.
Nilivyorudi nyumbani, vilitokea tena na vilitokea vingi kuliko ambavyo vilikuwa vinatokea.
Hivyo vidonda.
Ndiyo.
Aha.
Nilimwambia Mungu hivi ndo vya mwisho, mtumishi wako ameniwekea mkono.
Ndio.
From that day mpaka leo sitokei tena na vile vidonda.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Lakini pia nilikuwa napata shortness of breath, nazimia shuleni.
Ndio. Unashindwa kupumua.
Ndiyo, ndiyo, kuanzia nikiwa O level waliosoma na mimi nadondoka, nazimia, napoteza fahamu, nikizinduka naanza kupata shortness of breath.
Shuleni unazimia. Unazimia tu. Ndio.
Nilienda na hiyo hali ikiwa inanitesa. Nilikuwa nikipelekwa hospitali mpaka nitundikiwe drip 7
Ndio uamke.
ndio niamke.
Wewe ndio umelaza pale.
Ndio.
Ulikuwa kila wakati unaanguka shuleni.
Kila nikidondoka, nikipelekwa hospitali ni drip 7 ndo nipate ufahamu.
Ndio.
Dokta aniletee notebook na pen aniandikie, aniambie naomba uniandikie unajisikiaje.
Ndio.
Niliteseka na hiyo hali, niliteseka nayo mpaka basi.
Ndio.
Lakini nilivyofanikiwa kuja kwenye hii madhabahu, Mungu ameniponya. Nilimkuta nyoka ndani, ndiyo.
Ndani ya nyumba. Ehe. Huyo nyoka.
Ndiyo. Nikamwagia mafuta na maji ya upako. Hapo nilikuwa nimetoka kumwagia maji, nikaja nikamwagia na mafuta. Mpaka hivi tunavyoongea mimi ni mzima. Watu wanashangaa, wanasema yani imekuwaje wewe wiki inaisha hujalazwa hospitali?
Pigia Yesu makofi.
Benjamin.
Nani mtenda miujiza?